Jay Moe, J Famous, More Flavor, unanielewa?
More techniques. Yeah.
Akatuchana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau katika safari yake ya muziki. Unajua muziki una mambo mengi sana, kuna milima, kuna mabonde, kuna sometimes bata la kutosha, lakini tusikilize kwa Jay Moe yeye kwa upande wake kitu gani ambacho hawezi kuja kukisahau.
Kitu ambacho siwezi kusahau kwenye lifetime yangu na muziki ni vingi tu. Kuna incident ilitokea enzi za Wateule, wakati tunashoot video ya Watu Kibao, wakatokea na ugomvi mpaka mwishoni watu wakarushiana matofali, vipo hadi kwenye clip ya hiyo music video. Kina Daz Mwalimu akajikuta mara tumepelekana mpaka Oyster Bay polisi. Yeah, lakini hiyo haikuwa iko deep sana kwangu kwa sababu ilitutokea tukiwa kwenye group. Tukizungumzia yangu mimi individual, nadhani ilikuwa ni show fulani ya kubwa katika hizi show kubwa, siwezi kutaja ni show gani, lakini ilifanyika Uwanja wa Taifa, alafu ilikuwa zamani kitu kama 2003 sijui, nadhani ndio ilikuwa show ya mwisho kutoka Taifa, wakaanza kufanya sasa leaders zaidi. Unajua, ndo ukiwa msanii unakuta unapata fans wengine hujawahi kuonana nao, wengine wako mbali sana na wewe. Yeah, so nilikuwa na mshabiki mmoja, na time ile unajua hakuna ma social media, alikuwa ni Mmalawi. Kwa hiyo akaitegea hiyo show ili aweze kupata nafasi ya kuonana na mimi. Facebook nadhani sijui ndio imeanza anza kitu kama hicho. There was a way ambao nilikuwa nawasiliana naye, lakini hakuwa Mtanzania. Kwa hiyo alikuja kwenye hiyo event na mimi nilikuwa na perform. Cha ajabu kaja kwenye hiyo show Temeke pale, watoto wa Temeke wakamkaba, wakamwibia pasipoti yake, wakamchoma kisu. Matokeo yake yeye alivyoenda sasa kukamatwa na polisi na kwenda kuiripoti ile issue yake, ikabidi anitaje mimi. Kwa hiyo hebu imagine uko backstage alafu polisi wanakuja kukufata na bado huja perform. P-Funk anashangaa anakuja kufuatwa na polisi. Mimi nimefanya nini? Nimeenda hadi huko, naenda namkuta huyo mdada na unajua sikuwahi kuonana naye. Kwa hiyo yani sometime nahisi kama huyu mboka akanitengenezea hii issue. P-Funk ananiambia inakuwaje anakuja huku na passport yake na hizo sijui $300 na hiyo time ya tunaona ni hela nyingi, yani itakuwaje? Basi mimi nikatoa na mimi namna gani yangu na kina P-Funk na au walioandaa hiyo event. Kwa hiyo hiyo ndio iliyonisaidia. Polisi hawakuondoka na mimi kwenda pale Temeke polisi, ikabidi waniachie mimi ni perform. Kwa hiyo hiyo ni katika kitu ambacho nilijifunza vingi sana kupitia hiyo, na ni kitu ambacho siwezi kukisahau kwa sababu katikati ya mazingira ambao watu wanategemea uperform, watu wanaanza kukuona wewe na polisi na nini, umeelewa?
Oh yeah.
Unanielewa? Just imagine shabiki tu from nowhere akatoka zake alikotoka and then kaja huko kapata tatizo and then unakuja kutafuta wewe ambaye ndio mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye.
So that's what happened.
Na uzuri ni kwamba Jay Moe amekiri kwamba ni kweli nilikuwa nawasiliana naye. Sasa sijajua katika mawasiliano yao walikuwa wanazungumza vitu gani.
Yeah. Vipi? Vitu gani?
Nadhani Jay Moe angeamua kuwa mwazi hapo tungeweza kujua, lakini hiyo ni moja kati ya situation ambayo kwa upande wake anasema hawezi kuja kuisahau.
Yeah.
Jamaa, amini mwanadada kakabwa, kachomwa visu. Sasa wewe mshukiwa wa kwanza ni yule ambaye ulikuwa unawasiliana naye.
Ulikopo unawasiliana naye?
Amekuja nchini kwa ajili yako wewe kuja kuangalia show yako.
Ah. YLB, YLB.
Unaelewa, kashaibiwa dola kadhaa, unaambiwa hapo dola 300 mwanangu, by that time unaona dola 300 3,000 kasema hapo.
Dola 300 miaka hiyo.
By that time mkwanja, anaona jamani sasa napata wapi mimi sasa hivi? Wanaweza kujichanga changa huko P-Funk, wewe una shingapi, wanyesho na wenyewe pia. Jay Moe ndo pona pona yake kuachiwa pale ili aweze kuperform. Ila imagine wazee walimdandia backstage, yani hata kwenye stage hajapanda.
Kwanza kurekodi kipindi hicho ilikuwa 150,000, 100,000. Yaani imagine unaipata wapi? Na ilikuwa ni mbinde. Yaani mtu una
So that's it bana kwenye cha kijani.
The Switch.